الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika majlisi yetu ya leo tutakuwa na anwani ambayo itakuwa na nukta mbili. Nukta ya kwanza tutaelezea kwa mukhtasar, kwa maana tutaelezea kwa ufupi wujubu tibai salaf, ulazima wa kuwafuata as-salaf. Na nukta ya pili tutaelezea baadhi ya majibu mafupi kwa khatibu Othman Maalim ambaye alitoa hotuba yake hivi karibuni kujaribu kuwashambulia baadhi ya maduati wa kisalafi na kutoa viashirio vya kuonyesha kuwa madhehebu ya Ash'ariyya ni madhehebu iliyokuwa sawa, na wengi katika ahli ilmi ni katika Ash'ariyya. Lakini pia akaonyesha kwamba duati wanaolingania da'watu salafia hawana heshima na adabu kwa maimamu wanne, al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit na al-Imamu Dar al-Hijra Malik ibn Anas na al-Imamu Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idrisa, na pia al-Imamu Ahmad ibn Hanbali Ash-Shaybani. Hii itakuwa ni sehemu ya pili ya nukta ambayo tutaelezea baadhi ya shubuhati mbovu ambazo wamezitumia khatibu huyu katika hutuba yake ya Ijumaa, na yatakayobakia tutayamalizia katika muhadhara mwingine. Katika haki iliyokuwa wazi ambayo La raiba fihi, haina shaka, lada kulli muslimin, kwa kila muislam, dhakaran wa untha, muislamu mwanaume na muislamu mwanamke, wa inda ahli albasair wa uli albab, na haki ambayo haina shaka kwa kila mwenye macho ya elimu na kila mwenye akili iliyokuwa timamu kwamba kuwafata as-salafu salih ni haki na ni wajibu. Na hili dalla alayhi alkitabu was-sunnah wal-ijma', limejulishwa na kupewa nguvu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali pia limepewa nguvu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bali pia na ijma'ul umma, kuanzia katika kauli za masahaba na tabi'i na tabi'i tabi'ina wa man ba'dahum. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nisa katika aya 115 ameelezea ulazima wa kuwafuata salaf na madhara ya kutoifuata njia yao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Na yeyote ambaye atampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, kwa maana amefikishiwa hujja, amefikishiwa dalili, na yeye akawa hana dalili ya kupinga, ameelewa lakini akapinga. Kosa la kwanza. Kosa la pili, wayattabi ghaira sabili almu'minina, na akaifuata njia isiyo ya waumini. Wa alaykum salam. Ambao waumini waliotajwa katika aya hii ya surati An-Nisa aya 115 ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akaifuata njia isiyokuwa ya hao waumini katika harakati zake na ibada zake juu ya dini yake ya Uislamu. Allah anasema nuwallihi ma tawalla. Kwa makosa haya mawili, kosa la kumpinga mtume baada ya kufikiwa na hujja, kosa la pili la kuifuata manhaji isiyokuwa ya masahaba, manhaji isiyokuwa ya salaf, manhaji isiyokuwa ya waumini. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, mtu huyo tutamwelekeza alikochagua mwenyewe kuelekea. Wanuslihi jahannama, na tutamwingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na moto wa jahannam ni mafikio mabaya. Katika surati Tauba aya nambari 100, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Na wale wa mwanzo waliotangulia, katika kutangulia kwao Watu hawa wa mwanzo kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuikubali haki aliyokuja kuitangaza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwamini Allah na mtume wake. Hawa wa mwanzo walipotangulia, kisha akawataja hawa watu wa mwanzo waliotangulia kumwamini Allah na mtume wake, akasema minal muhajirina wal ansar, katika muhajiri na ansari. Haya ni makundi mawili ya watu wa mwanzo waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akataja kundi la tatu akasema walladhina tabauhum biihsani, na wale waliowafuatia hao kwa wema, na wale waliowafuatia muhajirina na ansari, ittabauhum, wakaifuata njia yao, wakafuata manhaji yao, wakashikamana na yale waliokuwa nayo hawa muhajirina na ansari. Allah anasema radiyallahu anhum, watu hawa waliowafuatia kwa wema muhajirina na ansari, Allah amewaridhia, waradu anhum, na wao wataridhika atakapowalipa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin, faida ya pili ya hawa watu waliowafuata as-sabiqun muhajirina na ansari, na wale waliowafuatia wao katika madhhabu yao, katika ibada zao, katika manhaji yao. Baada ya kuridhiwa na Allah, faida ya pili Allah akasema wa a'adda lahum jannatin, Allah amewaandalia makazi mazuri ya mabustani mazuri, tajri tahtaha al-anhar, ambayo inapitiwa chini yake na maji mazuri ya maji, mito mizuri ya maji, khalidina fiha abada, wataishi katika mabustani hayo maisha ya milele. Faida ya tatu Allah akasema dhalika alfawzu alazim, huko ndiyo kufaulu kukubwa. Ikiwa kwamba kuwapata muhajirina na ansari, kushikamana na manhaji yao na aqida waliokuwa nayo kutampelekea mtu kupata radhi za Allah, kinyume chake ni kwamba ukienda kinyume na hawa utapata na hasira za Allah, utaghadhibikiwa na Allah. Na ikiwa faida ya pili kwa kuwapata hawa muhajirina na ansari itakuwa sababu ya wewe kuingia katika kuandaliwa makazi mazuri ya pepo, basi kinyume chake ni kwamba kuto kuwapata hawa itakuwa sababu ya wewe kujiandalia makazi mabaya ya moto. Na ikiwa faida ya tatu kuwafuata hawa muhajirina na ansari ni kufaulu, basi kinyume chake kutokuwafuata hawa ni kupata hasara na kuangamia. Waliyadhu billah, Allah atulinde na kuangamia huko. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Fath katika aya 18 akasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye Muhammad, waliomsadikisha wakamwamini wakamfuata, ashiddau ala al-kuffar, sifa yao ni watu wakali wenye hasira juu ya makafiri, ruhamau bainahum, na ni watu wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum, utawaona watu hawa, Ruk'an sujadan, ni wengi wa kurukuu na kusujudu. Aya mwisho katika sura al-Fath, aya mwisho katika sura al-Fath. Hawana wanachokitafuta katika ibada zao kurukuu na kusujudu. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameithibitisha kwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hawa wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni aya 29, Sura Al-Fath aya 29. Hawa wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni watu wenye ikhlasi katika dini yao, katika ibada zao, katika juhudi yao ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hii haijafutwa, aliyothibitisha haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka mtume anaondoka duniani hakuleta maneno kinyume na haya, kuonyesha wema wa watu hawa na ikhlasi waliokuwa nayo watu hawa na ubora waliokuwa nao watu hawa ambao ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mfano aya kama hizi zipo nyingi ndani ya Qur'an zenye kuonyesha ubora na nafasi ya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika upande wa hadithi amepokea hadithi al-Imam at-Tirmidhi na wengineo katika maimamu wa hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma. Qala, amesema sahaba huyu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna bani Israila, hakika wana wa Israeli, tafarraqat ala 72 milla, walifarqiana katika mila 72. Wataftariqu ummati ala 73 milla, na huu umma wangu utakuja farqiana katika makundi 73. Kulluhum fi nnari, makundi yote haya 73 watakwenda motoni, illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja katika hayo makundi 73. Qalu man hum ya Rasulullah, Sahaba wakauliza hao kundi moja ni kina nani ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, ma ana alayhi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa wameshikamana na yale niliyo nayo mimi na masahaba zangu, wameamini vile nilivyoamini mimi na wameamini vile walivyoamini masahaba zangu, wanamwabudu Allah vile ninavyomwabudu mimi na masahaba zangu, wanazifanya harakati zao za dini kwa kufuata njia ambayo nimeifuata mimi na masahaba zangu, kama alivyosema Allah katika sura al-Baqara katika aya 137, fa in amanu, ikiwa wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa vile mlivyoamini nyinyi. Hawa wanaoambiwa hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hawa wanafiki, washirikina, Mayahudi na Manaswara na watakaokuja baada yao, ikiwa wataamini bimithli ma amantum bihi, mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, Faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Tukitaka sisi tuongoke, tuamini kama walivyoamini masahaba. Wa in tawallaw, na wakayapa mgongo mafundisho, wakaacha kuamini mlivyoamini nyinyi, fa innahum fi shiqaq, basi watakuwa katika upotovu. Siku zote da'wa ya ahli sunnati wal jamaa, da'watu salafiyya, inawalingania watu kurudi na kushikamana na yale ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake na wale waliowafuatia kwa wema. Bali katika usia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam alituambia, fa innahu man ya'ish minkum ba'di, fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule atakayeishi miongoni mwenu. Anawaambia wanaosikiliza ambao ni masahaba zake, atakayeendelea kuishi miongoni mwenu, yara ba'di ikhtilafan kathira, ataona baada ya kuondoka kwangu tofauti nyingi. Fa alaikum bisunnati, ni wajibu wenu pindi mtakapoziona hizo tofauti kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na mwenendo wa makhalifa wema waongofu almahdiyin. Mtume kawasifu makhalifa wake na akahusia umma wa Waislamu pindi itakapokuwa zimetokea tofauti katika dini yao, wasiumize vichwa vyao, waangalie mwenendo wa mtume ni upi, namna gani alifanya mtume sallallahu alayhi wasallam, na waangalie mwenendo wa makhalifa wake mtume sallallahu alayhi wasallam, namna gani walifanya makhalifa hao wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufanya kwao hivi kutawasalimisha na hali ya ikhtilafu, watasalimika na hali ya kutofautiana. Lakini pia akasisitiza mtume akasema, wa'addu 'alayha bin nawajid, na mukamate huo mwenendo kwa magego, ikiwa na maana kwamba litakuwa sio jambo rahisi, litakuwa sio jambo jepesi, litakuwa ni jambo lina mkanganyiko wa maneno. Kutakuwa na watu mafasaha wa kuzungumza, kutakuwa na watu mahodari wanaoweza kukuvutia kwenye maneno yao, ukauacha mwenendo waliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukauacha mwenendo waliokuwa nao makhalifa wake waongofu. Kwa ili usalimike katika zama hizo ambazo patakuwa na tofauti nyingi, ni wewe kuwa na kikomo cha kushikamana na mwenendo wa Mtume na mwenendo wa makhalifa wake ambao ndio masahaba zake. Lakini akatahadharisha akasema, wa iyyakum wa muhdathatul umur, ole wenu, tahadharini, kaeni mbali na uzushi wa mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila lenye kuzushwa ni upotofu. Ikaja katika riwaya nyingine, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa hivyo huu ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah amemsifu, wama yantiqu anil hawa, hatamki Mtume kwa kufuata matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa matamshi ya Mtume ni wahyi yanayofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume alijua kwamba hali itaukuta umma wake ya mifarakano, hali itaikuta umma wake ya kutengana na kutofautiana, akatuachia isma, hifadhi itakayotusaidia sisi tusalimike na hii mifarakano, tusalimike na kutengana na kutofautiana.
Amesimulia mmoja katika tabi maneno ya usia, anaitwa Uthman ibn Hadith. Uthman ibn Hadith anasema rahimahullah, qultu libn Abbas, nilisema kumwambia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Tunamfahamu Abdullah ibn Abbas ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Uthman ibn Hadir yeye hakumshuhudia Mtume. Alisema kumwambia Abdullah ibn Abbas, akamwambia ausini, niusie, naomba usia wako. Qala Ibn Abbas akasema kumwambia alayka bil istiqama, alayka bil istiqama, jilazimishe kuwa ni mtu mwenye msimamo. Ni wajibu wako kuwa ni mtu mwenye msimamo. Manake usipokuwa na msimamo utayumba. Si kila atakayekuja atazungumza Kiswahili cha Kinyamwezi. Si kila atakayekuja atazungumza Kiarabu cha kuchanganya. Kwa hiyo kama utakuwa huna msimamo katika dini yako utayumba, utaharibikiwa. Kisha akamwambia wattabi'il amra al-awwal, ifuate dini ile iliyokuwa mwanzo, sio dini uliyoikuta kwa wazee wako wala sio dini uliozoea mtaani kwenu. Ifuate dini iliyokuwepo mwanzo, wala tabtadi, na wala usizushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya usia. Maneno haya Ibn Abbas amepokea al-Imam Ibn Battah kwenye kitabu chake Al-Ibana juzu ya kwanza katika sahifa ya 319. Bali al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala pia ana maneno yake mazuri, anasema alaika bil athar, jilazimishe kuwa ni mtu unashikamana na dalili na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tariqati salaf, wa tariqati as-salaf. Jilazimishe kuwa ni mtu ambaye utashikamana na njia ya salaf. Al-Imam Abu Hanifa amezaliwa karne ya kwanza mwishoni, amefariki karne ya pili katikati. Mwaka aliofariki al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit mwaka 150 ndio mwaka aliozaliwa al-Imam wa Shafi'i. Hata wakasema mata al-Imam wa wulida al-Imam, amefariki imamu kisha amezaliwa imamu. Sasa Imamu Abu Hanifa anatuhusia sisi, awahusia wanafunzi wake, awahusia Waislamu, alaika bil athar, ni wajibu wako wewe Muislamu kushikamana na athar, mwenendo wa Mtume na masahaba zake, wa tariqati salafi, na njia ya wema waliotangulia. Wa iyyaka wa kulla muhdathatin, ole wako jiweke mbali na kila jambo la uzushi, fa innaha bid'ah, kila linalozushwa ni uzushi, upotovu. Haya ni maneno ya al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Akasema al-Imam Abu al-Qasim At-Taymi Qawwam as-Sunnah rahimahullah, wa shi'aru ahli as-sunnati, na alama ya ahli sunna ittiba'uhum as-salaf, alama ya ahli sunna ni wao kuwa na desturi ya kuwafuata salaf.
as-salih. Wa tarkihim, na alama yao ya pili ni kule kuacha kwao kullu ma huwa mubtada, kila ambalo lenye kuzushwa muhdatha, linaanzishwa katika dini, halina asli katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni alama na ni sifa ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa haya maneno ya baadhi ya aya tumezisoma za Qur'ani na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na baadhi ya athari za kauli za ahli ilmi, tunabainikiwa kwamba suala la kuifuata manhaji salaf sio jambo la hiari. Sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka. Ukiambiwa sio jambo la khiari, maana yake si kwamba unachagulishwa kwamba ukitaka ufuate alafu ukitaka usifuate. Walillahi alhamdu. Na hili nilipokuwa nikimsikiliza huyu bwana, Allah muongoze, Othman Maalim, kalikubali, akasema haiwezekani Muislamu kutokufuata salaf, haiwezekani kwa Muislamu kutokufuata kitabu na sunna na fahamu uelewa wa salafu salih. Lakini huwa yanaitwa haya ni maneno ya talbis, kukuvuta ili uweze kuhangaika na kukubali yale maneno yake itakayokuja mbele kuonyesha kitu gani anakusudia katika muradi wa maneno yake. Tunawajibika sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuifahamu manhaji hii kabla hatujafa. Tunawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuijua manhaji hii, lakini pia kutuwafikisha kuambatana nayo katika maisha yetu. Lazima tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kheri kama kufa katika manhaji hii. Tunaposema haya maneno, kuna baadhi ya watu wasema hawa masalafi wameshika funguo za pepo. Sio kauli hiyo. Hayako maneno namna hii. Ni maneno yamezungumzwa na waliotangulia. Sikasema Abu Hanifa, sikahusia Abdullah ibn Abbas kumuhusia Uthman ibn Hadir, sikatuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tufe sisi katika kufuata njia ya wema wetu waliotangulia. Hatuna katika waliotutangulia sisi katika hii dini ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Baada ya haya, nilipokuwa nikimsikiliza Othman Maalim, alianza katika hutuba yake akaleta maneno ya kisa cha Asad ibn Furat ambaye ni mmoja wa wanafunzi wa al-Imam Maliki rahimahullah, na huyu ni katika kibarul ulama. Akasema hivi, huyu bwana Asad ibn Furat alikutana taqab rajulin, akutana mtu mmoja anawafundisha watu ama anawatolea fatwa watu katika dini. Akamsikia yule bwana anasema katika masala miongoni mwa masala ya dini, akasema kwamba qala Abu Hanifa kadha, katika hii masala Abu Hanifa amesema hivi, wa qala Maliku kadha, pia amesema Maliki hivi, wa qala Shafi'i kadha, na Shafi'i naye kasema hivi, wa qala Ahmad ibn Hanbal kadha, na Ahmad ibn Hanbal naye kasema hivi, na mimi nasema hivi.
Qala Abu Hanifa fi hadhihi almas'ala kadha wa akhta was-sawabu ma qultu ana. Abu Hanifa katika hii masala amesema hivi, amekosea sawa sawa nilivyosema mimi, hivi ninavyosema mimi ndio sawa. Nieleweni vizuri hichi Kiswahili. Na Abu Hanifa amezaliwa karne ya kwanza mwishoni, amekufa karne ya ngapi? Ya pili. Waqala Malik ibn Anas kadha wa akhta. Malik ibn Anas naye kasema kadha na amekosea katika hii masala, wasawabu au wasahihu ma qultu ana, na iliyokuwa sawa ni hivi ninavyosema mimi. Waqala Shafi'i fa akhta, na Shafi naye kasema kakosea sawa sawa nilivyosema mimi. Waqala Ahmad, na Ahmad naye kazungumza pia vile vile katika hii masala, fa akhta, akakosea sawa sawa nilivyosema mimi. Hapa kidogo Uthman Maalim akanyamaza, akaiacha hii kauli kwanza ya Asad ibn Furat, akawataja vijana wanaozungumza kwenye mitandao, vijana wanaosoma sasa, vijana wanaowadharau hawa maimamu wakubwa, wanaoona hawa maimamu ni watu wa bid'a, na wao wanasema kinachotakikana ni watu kushikamana na kitabu na sunna ala fahmi salafi. Wanaosema hii kauli kina nani? Wanaosema hii kauli kina nani? Maibadi umewahi kuwasikia wanazungumza hii kauli? Mashia uliwahi kuwasikiliza wanazungumza kauli hii? Matablighi ulishawahi kusikia wanazungumza hii kauli? Hakuna wanaozungumza kauli hii kwamba kinachotakikana ni watu kushikamana na kitabu na sunna ala fahami salafi. Hakuna wanaozungumza haya ila ni vijana, ni duati, ni mashekhe, ni ulama wa ahlu sunnati wal jamaa ambao wanalingania watu katika manhaji salafi salih. Kisha akasema ni kweli lazima kila Muislamu awe na msimamo huu, lakini unawezaje kumtoa Abu Hanifa katika salaf? Unawezaje kumtoa Shafi'i na Malik na Ahmad katika salaf? Hawa ndio salafi. Akaleta porojo na baadhi ya ibara zake, sioni umuhimu wa kuzitaja, lakini kisha alipostaajabu akarudi tena katika maneno ya Asad ibn Furat, akawaambia wale watu wake Asad ibn Furat, akasema baada ya huyu mwanachuoni kumsikia yule bwana anatoa hizi fatwa na anazungumza kuuambia umma kwamba hawa maimamu wamekosea na yeye ndiye aliyepatia, yani Shafi amekosea, Abu Hanifa amekosea, Maliki amekosea, Ahmad ibn Hanbali amekosea. Yule mwanachuoni akawageukia watu wake, jamaa zake, akawaambia mtazameni, undhuru hadha rajul, mwangalieni huyu mtu. Huyu mtu anayezungumza haya maneno na anatoa hii fatwa, mathalu rajulin bala bijanibi albahr, mathalu rajulin ni mfano wa mtu ambaye bala amekojoa bijanibi albahr, pembezoni mwa bahari. Thumma qala li ashabi, kisha akasema kuambia watu wake, kakojoa mkojo wake pembeni mwa nini? Mwa bahari. Kisha akawaambia watu wake, Uturuku min hadha, acheni kuchukua maji kwenye bahari. Sawa sawa. Ehe, wakhudhu min hadha, chukueni katika huu mkojo wangu. Haya maneno ameyaleta, munasaba wake uko wapi? Wajua munasaba wake haya maneno aliyoyaleta kwamba yule bwana aliyokutwa na Asad ibn Furati ndo mfano wa hawa walinganiaji wa da'watu salafia ambao wanawaambia watu wasimsikilize Abu Hanifa, wasimsikilize Maliki, wasimsikilize Shafi'i, wasimsikilize Ahmad ibn Hanbali, wawasikilize wao. Hawa wanamfikia wapi Shafi'i? Hawa wanamfikia wapi Abu Hanifa? Hawa wanamfikia wapi Maliki? Hawa wanamfikia wapi Ahmad ibn Hanbali? Na hakika ya maneno, hakuna Tanzania na nje ya Tanzania mwanafunzi wala mwalimu wala shekhe wala dai wala alim min ulama ahli sunnah as-salafi ambaye amewahi kumdogesha Imamu Shafi'i au kumdharau Ahmad ibn Hanbali au kumdharau Abu Hanifa au kumdharau Shafi'i. Hakuna. Na siku zote wanayarudia maneno yao, namna ambavyo yale maneno ya hawa wanawachuoni yanawahimiza Waislamu kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na njia ya as-salafu salih. Uthmani Maalim akasema mfano wa hawa watu, hawa vijana hawa ndio mfano wa huyu bwana aliyekutwa na Asad ibn Furati anatoa fatwa ile. Kwa nini akaleta haya maneno? Anasema kwa sababu hawa vijana wanasema na kuwasema vibaya hawa wanachuoni na kuwaita ni watu wa bid'a, eti kwa sababu ya kunuti. Mwanachuoni amezungumza kunuti, wewe huwezi kuja kuzungumza leo kwamba kunuti ni bid'a. Wewe watu wanasoma bismillah, eti wewe ukaja ukasema ni bid'a. Kwa hiyo imamu akizungumza hawezi kuja kuzungumza mtu mdogo mdogo kama wewe. Si tunanielewa Kiswahili? Sasa asema mimi ninakerwa sana, ninakereka na hawa watu. Yeye Uthman Maalim wanakereka na kina nani? Na hao masalafi. Wanamkera sana kwa sababu wanawadogesha maimamu. Lakini bahati mbaya hakumtoa mfano hata mmoja. Na mimi nilikuwa nasubiri labda angemtoa mfano mmoja. Kuna mmoja alizungumza kauli yake kadhaa, angetoa hata huo mfano tungeona kuwa ni mkweli katika maneno yake, lakini hakusema. Bali akaenda mbali zaidi akasema hawa wanawakufurisha watu kwa kunuti, wanawakufurisha Waislamu, wanawaita wenzao makafiri. Nani katika masalafi amewahi kutamka neno la ukafiri? Hasha wakalla. Lakini akayapa nguvu maneno ya kutetea usomaji wa kunuti, akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanawachuoni ikiwa hamjui. Wanawachuoni wamesema kunuti somo. Leo anakuja mtu anasema ni bid'a. Sasa mimi nitapenda leo nijibu kipengele hiki tu cha kunuti na bismillah. Lakini pia tumfahamishe Uthmani Maalim na wale wanamuunga mkono, wanaomuona kwamba yuko sawa na waliomsikiliza katika hutuba yake kwamba hayuko sawa.
Na yeye yuko kinyume na Shafi'i, na wala hamjui Imamu Shafi'i. Kama anamjua kamuteka, kamuacha kwa makusudi, kwa sababu siku zote mtu akiwa anafuata matamanio ya nafsi zake huwa anamkubali imamu kwenye maslahi na anamkataa imamu kwenye maslahi. Yule imamu akienda sambamba naye katika maslahi fulani, basi yeye atakwenda naye sambamba, na yule imamu akienda naye kinyume katika maslahi, ataenda naye pia kinyume. Sasa katika kuyatilia nguvu maneno yake, amewaita hawa maduati wa kisalafi, akaleta dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo mpokelewa na Imamu Ibn Majah na wengineo, hadithi ya Ruwaibida. Akasema huyu bwana maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sayati sanawatun khadda'atun. Mtume anasema itakuja miaka iliyojaa udanganyifu. Miaka itakuja, sanawatun, itakuja miaka huko mbeleni, khaddaatu, miaka ambayo imejaa udanganyifu. Katika zama hizo, yusaddaqu fihinna alkadhibu, muongo ndo ataonekana mkweli, wayukadhabu fihinna as-sadiq, na mkweli ataonekana muongo, wayutamanu alkhainu, mtu ambaye ni khain, si mtunzaji wa amana, ataonekana ndo mwaminifu, wayukhawwalu al-amin, na mwaminifu ataonekana ni khain, si mwaminifu. Yaeleweni vizuri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayantuqu fiha ar-ruwaybida, atapewa nafasi ya kuzungumza mtu aitwa Ruwaibida. Faqila wa man Ruwaibida, masahaba wakauliza ni nani Ruwaibida? Qala, Mtume akawajibu masahaba zake akawaambia, Arruwaibida arrajulu tafi, ni mtu mpuuzi, mtu mpumbavu. Yatakallam fi amri al-amma, anazungumza katika jambo linahusu umma mzima. Akawafanya hawa duatu salafia ni kina nani? Ni Ruwaibida, vijana wadogo wanafunzi. Ima ni maneno wamebebeshwa na walimu zao, maana wao kwao mwanachuoni ni Albani, mwanachuoni Ibn Baz, mwanachuoni Ibn Uthaymeen. Wakienda sana kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujaddidi wao Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wanaopenda kuwataja hawa wanachuoni kina nani? Si ni masalafi wenyewe. Waarabu wana maneno wasema, allabibu bil isharati yafahamu, mwenye akili kwa kumwashiria shajua, sio mpaka umtajie jina. Yaani mtu mwenye akili ukileta ishara tu shajua wazungumza nini wewe. Tufahamiane vizuri. Sasa turudi nyuma. Hivi katika watu ambao jamii inawakubali kwamba ni wakweli, ni watu wa bid'a, ni watu wa sunna? Sio watu wa bid'a. Wenye kuaminiwa kwenye jamii ni watu wa bid'a, ni watu wa sunna? Watu wa bid'a. Wanaozungumza haki wanaonekana wazungumza urongo, wanaozungumza urongo wanaonekana wanazungumza haki. Si kama mnanifahamu vizuri? Leo inahama ile inafanyiwa mageuzi kwamba irudi kwamba hawa Ruwaibida ni hawa chipukizi wadogo, eti kwa sababu wasema kunuti bid'a, eti kwa sababu wanasema bismillah kusomwa kila swala bid'a, na wao wakileta dalili wanarejea kwa wale.
Abu Hanifa, Shafi'i, Maliki, Ahmadu. Hivi katika kuzifahamu hadithi na katika kuifahamu Qur'ani, yani kuifahamu dini, unaweza ukaifahamu dini kwa Albani ama unaweza ukaifahamu dini kwa Shafi'i. Yani anaifanya jamii ya Waislamu imuone kama Albani ama Ibn Baz ama Ibn Uthaymeen, hawa ni watu wamekuja kuwapinga wale maimamu, na wao kwamba wana elimu kuliko nani? Kuliko wale maimamu. Ruwaibidha hapa atakuwa ni nani? Si yeye ndio Ruwaibidha? Yeye ndio Ruwaibidha, yatakallam fi amri al-amma, kwa sababu anageuza haki kuifanya kuwa batil na anataka kuifanya batil ionekane kuwa nini? Ni haki. Alitumia hii hadithi kuwa ndiyo hoja yake, na akaongeza kachumbari nyingi. Mimi sikuona haja ya kuzinukuu na kuweza kuja kuzizungumza. Lakini tukiwa tumfahamisha Uthmani Maalim kwamba sisi tuko pamoja na Shafi'i na sisi ni Mashafii, ila sisi hatuna taasubu ya madhehebu, hatuna ung'ang'anizi wa madhehebu. Shafi akipatia tuko naye pamoja, Shafi akikosea tumwachie makosa yake yeye, kwa sababu yeye Shafi ni mujtahidi. Ikiwa amejitahidi akakosea atapata thawabu moja ya kujitahidi, sawa sawa. Na akijitahidi akapatia atapata thawabu ngapi? Thawabu mbili. Lakini mimi mfuasi nikimfuata kwenye makosa nitapata ngapi? Hamjanielewa Kiswahili. Hadithi imemtaja hakim mujtahid. Hakim akijitahidi katika masala akapatia anapata thawabu ngapi? Mbili. Thawabu ya kujitahidi na thawabu ya kupatia. Akijitahidi akakosea anapata thawabu moja. Thawabu anayoipata sio ya kukosea, anapata thawabu ya kujitahidi. Suali, mimi ninayemfuata yeye nikimfuata kwenye yale makosa napata ngapi? Na maelekezo kutoka kwa Mtume mimi nitapata moja? Hamna. Na hawa maimamu wote walipoyaona haya wakawa wanahusia umma, wakawa wanawahusia Waislamu wasichukui kauli zao zitakapokuwa zimepingana na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamejivua katika lawama kabla hawajaondoka. Tumesoma mwanzo maneno ya Abu Hanifa, alaika bil athar, jilazimisha kupata athar, dalili wa tariqati salafi, jitahidi kwa kila hali kupata njia ya salafi. Usia wa nani? Wa Abu Hanifa rahimahullah. Leo wewe umepata masala Abu Hanifa kakosea, kwa sababu sio maasum. Akaja Ahmad akapatia dalili, akakuletea dalili ambayo Abu Hanifa hakuipata. Eti kwa sababu wewe ni Hanafia uendelee kubakia kwa Hanafi? Huu ni ushabiki, hii sio dini. Mtakuwa mmenielewa vizuri. Sasa maneno ya Imam Shafi'i yanasemaje? Qala Shafi'i rahimahullah alayhi sahai warahma, asema Imam Shafi'i, la yakhfa, ni jambo lisilofichikana, anna salaf as-salih, kwamba wema waliotangulia. Anazungumza nani maneno? Shafi'i. Ni jambo lisilofichikana kwamba wema waliotangulia balaghu ilaina hadiya nabii sallallahu alayhi wasallam, wametufikishia sisi muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sunnatahu, wametufikishia pia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Washarahu lana siratahu, wakatufafanulia vizuri mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tariqatahu, na njia aliyoitumia Mtume. Anayathibitisha haya maneno nani? Imam Shafi. Wamayazu, na hawakuishia hapo. Kina nani? Salaf wakapambanua ma nukila anhu, yale yaliyonukuliwa kutoka kwa Mtume, mimma yajibu rujua ilayhi, katika mambo ambayo umma unawajibika kurudia pale. Min dhalika wama yukrah, katika maneno ya Mtume na yanayotakiwa kuachwa. Wakapambanua. Salaf wamepambanua haya yatakiwa watu warudie, wachukue, washikamane nayo, haya wayaache. Kama duwina fi kutubi sunna, kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya hadithi. Mwongozo wa nani huu? Wa Imam Shafi. Falwajibu, sikilize vizuri, Imam Shafi anasema falwajibu ala alalimi, lililokuwa la wajibu kwa mwanachuoni yoyote, kwa msomi, fima yuraddu alayhi min alwaqa'i, katika yale yanayoletewa kunako matukio, wama yusal anhu min ash-shara'i, na maswali yanayoulizwa katika sheria ya dini, wajibu wake arrujuu ila ma dalla alayhi kitabu Allahi almunazzal, ni kurejea katika yaliyojulishwa na kitabu cha Allah kilichoteremshwa. Nini maelekezo ya Imam Shafi? Ukiulizwa swali wewe shekhe, uende wapi? Urudi wapi mahala pake pa kwanza? Rudi kwenye Qur'an, wama sahha an nabiyhi al-mursal, na arudi katika yaliyosihi, yaliyokuwa sahihi kwenye maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya ngapi? Wama kana alayhi sahaba. Sehemu ya tatu, ni wajibu kwa shekhe, ni wajibu kwa mwalimu, ni wajibu kwa dai arudi kwenye kitabu, arudi kwenye sunna, arudi kwenye yale waliokuwa nayo masahaba wa man ba'dahum min as-sadr al-awwal, kwa sababu yeye alikuwa katika sadru thani. Wa man ba'dahum, na waliokuwa baada yao ya hawa masahaba, min as-sadr al-awwal, waliokuwa kwenye karne ya kwanza, maana yeye alikuwa karne ya pili. Kwa hiyo anaurudisha umma urudi kwenye karne ya ngapi? Kwa nini hajaurudisha kwake? Na yeye ni mwanachuoni katika wanawachuoni. Kisha akasema fama wafaqa dhalika adhina fihi, atakapokuta jawabu lake limeafikiana na yale aruhusu watu kufanya. Wama khalafahu naha anhu, na atakapokuta yamekwenda kinyume akataze watu wasifanye. Wazajara, sio kukataza na akemee pia. Akifanya hivi akakataza na kukemea, fayakunu bidhalika qad amana wattabaa, kwa kufanya kwake hivyo atakuwa ameamini na atakuwa ameifuata njia. Wala yastahsin, asilete uzuri na yeye akaona ana mapendekezo yake. Fa inna man istahsana, kwani yule anayeleta mapendekezo yake kwenye dini, faqad sharaa, naye anakuwa katunga sheria nyingine. Kwa maelekezo haya Imam Shafi'i ambayo yanapatikana kwenye kitabu Islahul Masajid katika sahifa ya 20 na kwenye kitabu Al-Mankhul cha Imam Al-Ghazali katika sahifa ya 374, yanatuonyesha kwamba maelekezo ya maimamu wetu, turudi kwa salafu na salih, turudi kwenye kitabu, turudi kwenye sunna, turudi kwenye yale waliokuwa nayo wema waliotangulia. Tumefahamiana vizuri. Sasa basi, Kosa lilompelekea mpaka huyu bwana akakerwa, mpaka akatamka nakereka, wananikera, eti kunuti bidaa. Hivi aliyesema kunuti bidaa atakuwa ni sisi? Watakuwa ni hao waliowasikia kwenye mtandao? Tapenda nisome hadithi moja tu, na pia sitopenda kuleta aqwali za ahlul ilm katika hii masala. An Sa'd ibn Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu, asema Sa'd ibn Tariq, qultu li abi, nilisema kumwambia babangu, ya abat, e babangu, innaka kad sallaita khalfa rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika wewe baba ulisali nyuma ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Abi Bakr, ulisali nyuma ya Abu Bakr, wa Umar, ukabahatika ukasali nyuma ya Umar, wa Uthmana, ukabahatika ukasali nyuma ya Uthman, wa Ali, ukabahatika ukasali nyuma ya Ali. Wangapi hao? Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abi Bakri, Umar, Uthman, Ali, wangapi hao? Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wangapi hao? Watano. Kijana amuuliza babake, babangu umeswali nyuma ya Mtume, umeswali nyuma ya Abi Bakri, umeswali nyuma ya Umar, umeswali nyuma ya Uthman, umesali nyuma ya Ali. Swali langu baba nakuuliza, afakanu yaqnutuna fil fajri, hivi walikuwa wanasoma kunuti alfajiri tu? Mmenielewa vizuri? Qala ay bunayya muhdathun, akamwambia mwanangu, huo ni uzushi. Aliyesema uzushi nani? Si sahaba Mtume, ni dai wa kisalafi, ni mwanafunzi mdogo mdogo wa kisalafi. Aliyesema kusoma kunuti ni bid'a ni sahaba. Kwa nini uitumie kuwa ndio hoja ya kuwatukana watu na kuwadogesha, lakini kuwafanya watu wasiwasikilize, eti wewe pia ukajifanya wafata salafu? Kwa maelekezo ya Imam Shafi, ilikuwa huyu Uthman Maalim arudie hadithi hii. Tumefahamiana vizuri? Awaambie Waislamu kwamba hawa vijana wanaotuambia kusoma kunuti kila siku katika swala ya alfajiri ni bid'a, wako sawa sawa, tuacheni. Mtume hakufanya. Kaishi miaka mingapi katika utume? 23. Alisahau nini? Kwa nini hakuja kukumbushwa? Acha uhai wa mtume, umri wa makhalifa miaka 31, makhalifa wanne, hakuna aliyefanya. Leo watu waliyesema kwamba kunuti ni bid'a, wewe uwapangie katika mimbar, eti ni vijana wadogo wanafunzi. Huyu sahaba ni kijana mdogo. Jambo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halikufanywa na Abu Bakri, halikufanywa na Uthmani, halikufanywa na Umar, halikufanywa na Ali. Mtume akasema fa alaikum bi sunnati, ni wajibu wenu nyie Waislamu kushikamana na mwenendo wangu. Sisi tuwahusia Waislamu wafanye walivyofanya Mtume, wafanye walivyofanya masahaba zake, na ndio walivyohusia Imam Shafi katika usia wake, idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, itakaposihi hadithi hiyo ndio madhehebu yangu. Imam Shafi ni mwanadamu, anapatia na anakosea. Kwa nini mumfuate kwenye makosa na mng'ang'anie makosa yake?
Yeye ana udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninyi mmeshabainikiwa hamna udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuelewe tunapozungumza kunuti ni bid'a, hatuzungumzii kusihi kwa sala wala kutokusihi kwa nini. Hatujasema sala zao ni batili sisi, twasema ni bid'a. Hizo thawabu mnazotarajia kuzipata hapo hamuzipati. Tufahamiane vizuri. Suala la pili lilomkera huyu bwana Uthmani Maalim ni suala la kusoma bismillah. Eti vijana wamewakosoa wanawachuoni. Kuna kijana anawakosoa wanawachuoni. Imam al-Bukhari amepokea hadithi ya Anas ibn Malik. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakri na Abu Bakri wa Umar na Umar, kanu walikuwa hawa yaftatihuna as-salah, wanaifungua swala yao ya kusoma kwa sauti bilhamdulillahi rabbil alamin. Wakianza kusoma wanaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Kama mtume alipoanza kuswalisha subhi alianza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Abu Bakar pia alianza hivyo, Umar pia alianza hivyo. Wewe wahitaji hawa vijana kwamba wamekuja kuwadogesha wale wanaochuoni. Wazada Muslim, akazidisha Imamu Muslim katika sahihi yake riwaya, la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim fi awwali qira'atin wala fi akhirih. Hawahitaji bismillahi mwanzo wa kusoma kwao wala mwisho wa kusoma kwao, hawahitaji bismillah. وفي رواية لأحمد والنسائي وابن خزيمة لا يجهرون بسم الله الرحمن الرحيم، walikuwa hawaidhihirishi bismillahir rahmanir rahim. Nyie mnaudhihirisha, mmefundishwa na nani? Swala zote mwadhihirisha, kila siku mwadhihirisha, hamna bahati mbaya. Na atakayesalisha kwenu akasubutu kutokudhihirisha, huyo ni mubtadi na swala yake ni batil. Sasa haya maneno ni maneno yanayozungumza kwenye mimbar Uthmani Maalim pasina kuzingatia kanuni za kielimu, lakini anajaribu kuonyesha kwamba hawa vijana chipukizi hawana adabu kwa wanawachuoni. Kuna watu wanaoheshimu wanawachuoni kama masalafi. Manake hakuna dai wa kisalafi wala mwalimu wa kisalafi wala shekhe wa kisalafi wala alim min ulamai salafi wala mwanachuoni katika wanachuoni wa kisalafi ila utamuona maneno yake yanarudi kwa hao. Akizungumza atakwambia qala Maliku, atakwambia qala Shafi'i, atakwambia qala Abu Hanifa, qala Sufyan ath-Thawri, qala Imam al-Auza'i, qala Abdullah bin Mas'ud, si ndio kwa hivyo, qala al-Bukhari, qala an-Nawawi. Na watu wa bid'a wakizungumza wanasemaga haya maneno, si ni wao huwa wanazungumza na kwa akili zao. Kwa hivyo hii ni nukta moja katika nukta alizozungumza Uthmani Maalim katika hotuba yake, na mimi nikaona kwamba kwa sababu bado ni mbichi inazunguka kwenye mitandao, na naona nibainishe hii nukta, na patabakia nukta ya madhehebu, kwamba sisi masalafi tunakataa madhehebu. Nani kataa madhehebu?
Tunakataa ung'ang'anizi, ushabiki, kutokubali kubadilika kwenye madhehebu, taasub katika madhehebu, hili tunalikataa. Taklidul a'ma, uigilizaji wa upofu. Ushajua hapa imamu kakosea, wang'ang'ania kumfuata. Na akishakwambia ukiona nimekosea niache, mimi ni mtu ninapatia na ninakosea, yaangalieni maneno yangu. Tufahamiane vizuri. Ni usia wa wanachuoni wote, wote wanachuoni wamehusia hivyo umma katika jambo ambalo hawa wanaojiita wao kwamba ndio Shafi na sio Shafi, hawa ni masufi. Mwajua masufi wako tofauti na Imamu Shafi katika masala mengi sana. Sufia na Shafiia ni tofauti, lakini wamevaa joho la Shafi wakijinasibisha kwamba wao ni manani? Ni mashafi, na wao sio manani? Sio mashafi. Ukiwasoma utagundua sio mashafi. Mmoja nilibahatika kukutana naye, nikamwambia ndugu yangu, wewe Shafi, ila mimi najua mimi ndio Shafi, ila wewe sio Shafi. Sasa mimi nikukubalie kwamba wewe ndio Shafi, mimi sio Shafi. Nisaidie, ni mahala gani Imam Shafi amekwambia umsomee maiti wako Qurani? Nisaidie kwenye madhehebu yako hiyo ya Shafi, ima ni Shafi mwenyewe katika wanafunzi wake kina Imam al-Muzani, au katika wafuasi waliofuatia huko mbele kina Nawawi, hebu tusaidie. Yule bwana kainama, maana sio mtu mjinga mjinga, ni shekhe. Kwa alinama akatafuta jibu ambalo litaendana na mimi. Akaniambia, unajua sisi ni masuni wal jamaa. Sasa sisi masuni maimamu wetu ni wale wanne: Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal. Dini yetu tunachukua pale kwa hao. Kwa hiyo kama hakusema Shafi, kasema Abu Hanifa. Kama hakusema Abu Hanifa, kasema Maliki. Kama hakusema Maliki, kasema Shafi'i. Kama hakusema Shafi'i, kasema Ahmad ibn Hanbal. Ndio leo umekuwa hivyo. Mbona Ahmad alipokuambia kwenye sura al-Fatiha useme bismillah kwa siri umemkimbia? Mbona alipokuambia usome kunuti asubuhi umemkimbia? Kwa hiyo wao angalia mahala walipokosea maimamu, hicho kichochoro sipo, umejificha kwenye chaka fupi unaonekana. Toka hapo ndugu yangu. Unajua nyewe masalafi mna matatizo. Kazi yenu kufuatilia makosa tu, makosa tu, basi. Tunawapatia haya hamjasemi. Nikawa lengo letu muyaache haya makosa, mubakie kwenye kupatia, ili mkae katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo tunavyomuhusia ndugu yetu Uthman Maalim abadilishe mtazamo wake. Njia anayokwenda nayo sio njia sawa. Na tuhuma anazowapa haona wasikiliza mitandaoni sio tuhuma za kweli. Atutajie mmoja wao nani? Sasa sitowajua vijana wa kisalafi, Allah wahifadhi, ambao wanajitahidi kuitangaza da'wa hii kwenye mitandao. Unazungumza vitu kwa kutoa marejeo na dalili, na hakuna anayevunja heshima ya mwanachuoni hata mmoja, bali wanawaheshimu wanawachuoni wote wa ahli sunnati wal jamaa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atuthibitishe katika manhaji hii, atujalie mwisho mwema na awasamehe wazee wetu waliotangulia akhira, na Allah awarejeshe Waislamu katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awaepushe Waislamu na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khairan. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.